Sawa, Mnandi bwana Ahmed Ali yeye amesema shida ya Simba kuwa bingwa msimu huu ambapo anauona ugumu ulipo ni kwenye pointi alizonazo Yanga. Yanga na pointi 2, michezo bado miwili, lakini ukiangalia wapinzani waliosalia kwa Yanga huo ndio ugumu unapoijia. Ukiangalia timu ambayo ilikuwa inatarajiwa sana labda ingempunguza Yanga makali ni Azam FC, lakini Azam akapasuka chuma tatu.
Kwani Azam walimfunga Yanga kwenye ligi msimu huu?
Lakini nyinyi mlikuwa mnatarajia Azam amzuie Yanga.
Subiri, subiri. Yaani Azam kwa sababu inaonekana ni timu kubwa, ina professional player kama hivi Simba na Yanga.
Inaonekana au ni timu kubwa?
Nisikilize, timu kubwa kwenye jina tukiangalia, lakini bado ni timu ndogo kwa sababu mpaka leo na ubingwa mara moja na ndo kwanza imeingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado ni timu ndogo, huwezi kuicompare kwamba ni timu kubwa. Bado haijafikia kuwa timu kubwa.
Wewe ulisema hata kama Yanga atashinda mchezo wake dhidi ya Azam, bado hii michezo miwili kuna nafasi ya Yanga kupoteza na Simba kuwa bingwa.
Bado kuna nafasi ya nilikwambia, nadhani nakumbuka, nilijua kwamba mchezo huu hautokuwa mchezo mgumu kwa watani zangu, kwa sababu watu wengi akili yao na mawazo yao yatakuwepo kwenye huu mchezo, na nilisema mapema mchezo huu manake mtani wangu ana nafasi kubwa ya kushinda. Kashinda hajashinda? Sikashinda.
Matumaini yako yako wapi sasa?
Nadhani nilikwambia na hapo umerudia tena kwamba hizi mechi mbili za mwisho ambazo zinaenda kuchezwa kuanzia kesho na tarehe 30 na JKT.
Na TRA mechi ya mwisho na JKT.
Kwanza hizo timu zote ambazo anaenda kucheza nazo, JKT wako nafasi ya 6, TRA wako nafasi ya 5, na hao wote hakuna mwenye uwezo ambaye wa kufika nafasi aliyokuwepo Singida.
TRA na JKT.
Si umeelewa kwa makini? Kila mmoja atastiki hapo hapo alipo, hata akishinda michezo yake yote miwili ya mwisho iliyobaki. Kwa hiyo wao wote wanaenda kucheza hiyo michezo wakiwa wana confidence kubwa, yaani hawana cha kupoteza. Si umeelewa kwa makini? Kama wanaamua wapambane wamharibie mtu, inawezekana, wanatafuta heshima tu. Ndio kitu ambacho wanakitafuta. Ukiangalia JKT alipigwa goli 5 mechi ya kwanza ya ligi KMC Complex. Mchezo huu atakuwa nyumbani tarehe 30 kwenda kumalizana na mtani. Kama atakubali atandikwe tena, hiyo ni hiari yake. Kama ataamua kugoma, hilo ni jambo pia linaweza kutokea, kwa sababu hata Arsenal pia alisubiri mpaka Man City acheze mchezo wake wa kipolo ili aamini kwamba mchezo wa mwisho nini kitaenda kutokea. Mwisho wa siku mchezo ule ambaye haukutarajiwa kwamba Man City angepoteza alama, akapoteza alama na Arsenal akatangaza kwa bingwa akiwa kalala kwenye majani. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mimi kuamini kwamba hii imeisha mpaka iishe.
Sawa, Mnandi bwana, tumekutana hapa tunajadili wakati ligi inakwenda kutamatika, ligi inakwenda ukingoni. Kama tunavyofahamu utaratibu wa bodi ya ligi kwa sasa, michezo yote inachezwa muda mmoja na kwa siku moja. Mfano kesho siku ya Jumamosi Yanga watakuwa dimbani, Simba watakuwa dimbani, timu zote zitakuwa dimbani wakati tunakwenda kuhitimisha ligi na michezo inakwenda kwisha, kama ambavyo bodi ya ligi walitangaza kwamba mpaka Juni 30 michezo inatakiwa iwe imetamatika. Kwa hiyo watakapocheza kesho watabaki na mchezo mmoja mmoja. Leo ni tarehe 26. Bwana, imeibuka kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Florent Ibenge baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga. Sasa nataka maoni yako wewe kama shabiki lakini pia ni mtu wa mpira, maoni yako wewe ni yapi baada ya ule mchezo kumalizika, ambapo kwanza kauli ya kocha Florent Ibenge, yeye amesema, alikwisha sema toka mwanzo Yanga ndio timu bora zaidi Tanzania kwa misimu mitano iliyopita. Ukicheza na timu ya namna hii, upo hovyo na upo katika wakati mgumu, lazima utapoteza mchezo. Kwanza hii kauli ya kocha Florent Ibenge unaungana nayo?
Hayo ni maoni yake na ni mahaba yake pia na hiyo timu. Sawa?
Mahaba tena
Anachokizungumza ni maoni yake na mahaba, lakini sio kwenye professional. Kocha professional hawezi kuzungumza hayo maneno. Kwa sababu hiyo ukimwangalia kwenye ardhi za Tanzania huu msimu wake wangapi?
Ibenge.
Mpaka aweze kugugo na kujua kwamba hii timu ndani ya hii misimu mitano ni bora kuliko timu nyingine. Amefuatilia vizuri ligi ya Tanzania jinsi inavyoendeshwa. Ana uhalisia wa kuifahamu vizuri ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anazungumza kimahaba, hazungumzi kiprofessional. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumjibu Ibenge kwa sababu amezungumza kimahaba.
Lakini ukisema hazungumzi kiprofessional, Ibenge ni kocha professional, ni professional coach.
Nataka unielewe, yani uprofessional wa kazi yake na alichokizungumza ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nimekwambia amezungumza kimahaba, hajazungumza kiprofessional.
Sawa, labda ndio mimi nitakuuliza swali kwenye uhalisia sasa. Kwa misimu mitano iliyopita timu gani bora Tanzania zaidi ya Yanga?
Simba bado bora, pamoja Yanga anachukua ubingwa mara 4 na hii ya 5 inawezekana akachukua, lakini Simba bado ni bora.
Kwa misimu minne iliyopita
Majibu rahisi tu. Sawa eh? Majibu yako rahisi tu. Ameshachukua ubingwa mara 4 ambaye anao kabatini. Ukiangalia unapochukua ubingwa, maana unataka uvuke kwenye hatua nyingine. Hapa huko nyumbani unaenda kushiriki mashindano na watu tofauti. Na maana tukisema kama shule, unatoka shule ya msingi umefaulu, unaenda sekondari. Sekondari unaenda kukutana na wanafunzi ambao wamefundishwa na walimu shule tofauti. Unaenda kukutana kidato hiki kimoja ambaye ni Champions League. Kule mpaka sasa na robo hii moja tu ya Champions League. Maana kichwa chake ni box. Sawa?
Yanga.
Yeah, no doubt.
Huwezi kuniambia umeshachukua ubingwa mara 4 alafu una robo finali moja ya Champions League alafu ukasema mimi bingwa, mimi bora. Ubora unatoka na wapi? Sawa? Maana kila kitu na ushahidi. Ndani ya misimu minne ya nyuma mwiko kuwa bingwa, Simba ana robo za Champions League mbili. Ana finali moja ya shirikisho. Nani bora sasa? Unapata majibu kwamba huyu ni kivumbi na jasho nyumbani kwa baba na mama. Ukimtoa hapa kama samaki. Kwa mimi kwangu sio bora. Ila kimipango mipango ni bora. Na ndio maana ukitaka kumgugo kwenye mashindano ambayo tumeshiriki sisi na yeye. Sababu ukizungumzia Tanzania ni visiwani pamoja na bara. Sawa? Sisi tunaelewana kwa makini?
Nakuelewa vizuri.
Visiwani pamoja na bara. Sisi ndio umepata Tanzania. Sawa? Hiyo ni Tanganyika hiyo. Kwa hiyo wao ni bora hapa tu Tanzania bara kwa baba na mama. Lakini wakienda visiwani bado hakuna wale kutuzidi.
Kwa hiyo unakubaliana na Florent Ibenge Kwenye kwamba miaka 5 iliyopita Yanga ndio timu bora.
kwenye kipi? Ubora kwa upande wake kwa mahaba, mimi nimetoa ufafanuzi, yani ubora huwezi kukubeba
kwamba Ibenge kaongea kimahaba.
Kaongea kimahaba. Yani huwezi kuniambia wewe bora tu kwenye ligi yao. Tumeona Burundi walicheza kuja kucheza na Yanga msimu miwili iliyopita kwenye hatua za awali. Walikuwa wanapigwa hapa goli 5, goli 6. Sawa, na mabingwa kwao. Umeona bwana? Inategemea wewe sasa kwenye ligi yako kuna mpinzani wa namna gani, lakini unashangaa huyu bingwa na mtu ambaye makamu bingwa anaonekana ana ushindani mkubwa kuliko bingwa. Wapi na wapi?
Sawa, wakati kwenye mchezo wa Azam huo wa juzi ambao mchezo huo ndio ulikuwa unatarajiwa endapo Yanga angepoteza basi Simba na akashinda ule mchezo wake na Mtibwa, basi kama ilivyokuwa Simba angekuwa na nafasi ya kuwa bingwa moja kwa moja, kwa sababu sioni kama kuna mchezo labda Simba angepoteza mbele na tayari alikuwa mbele kwa pointi moja. Lakini baada ya mchezo huo kumalizika, kauli ya kocha Florent Ibenge baada ya huo mchezo, yeye amesema anaamini uchovu wa wachezaji wake ndio uliochangia wao kupoteza ule mchezo, na akasema sababu kuu mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga kule Mwanza ilitumika nguvu kubwa sana kiwanjani. Ibenge amesema kumbuka, muda mwingi tulicheza na wachezaji 10 kiwanjani. Kwa hiyo walitumia nguvu kubwa kwa sababu mmoja wao alitolewa kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo uchovu ulichangia wao kupoteza ile mechi Zanzibar na wakafungwa magoli 3-0. Kocha, hiyo ni kauli sasa kocha mkuu Florent Ibenge. Wewe kwa upande wako.
Narudi pale pale. Yeye akisema kwamba uchovu ndio umemgharimu kwenda kupoteza kwa magoli 3-0. Yeye kwenye huo mchezo wa semi final ya CRDB alicheza na nani?
Asicheza na Yanga.
Alicheza na Singida.
Cheza na Yanga.
Alicheza na Simba. Maana hizo ni timu tofauti na zina power tofauti zinapokuwa uwanjani. Sawa? Yeye umecheza na huyu huyo, alafu unatangaza kwamba mimi nilichoka. Na wote mmecheza sehemu moja Mwanza na mmesafiri wote mmerejea hapa kwa ndege, na baada ya hapo mkachukua boti mkaelekea wapi? Zanzibar. Alafu unaniambia ati mimi nilitumia nguvu kubwa. Kwa hiyo mwenzako alitumia nguvu robo. Ni uongo. Yaani unapokuwa kocha professional huwezi kuongea maneno kama haya. Sio uhalisia, zungumza uhalisia tu. Game plan ya mwalimu mwenzangu ndio umeweza kumnufaisha kwenda kupata matokeo. Full stop, ndio kocha huwa anazungumza hivyo vitu. Lakini usiende kuzungumzia swala la uchovu. Uchovu unahusiana nini? Wale hawakuchoka au wale walitumia maroboti kwenye mchezo pale Mwanza? So walitumia wachezaji na walitumia nguvu zao kama kawaida, au kuna vitu vya ziada walivitumia? Kwa hiyo watakuwa wazungumze kiprofessional. Huwezi kuwa kocha professional ongea maneno kama haya. Au maneno atakuwa ongea mshabiki. Atakuwa aseme zaka za kazi. So unatoka wewe from nowhere kocha ambaye una professional yako unaenda kuongea vitu kama hivyo.
Kocha sema ameamua kuongea ukweli.
Huo sio ukweli. Anaenda kujaribia CV yake. Huwezi kusema eti uchovu wachezaji wangu. Wewe ulicheza wachezaji watano, wenzako walicheza wachezaji 20 kwenye ule mchezo. Kadi nyekundu ilitoka dakika ya 70. Sawa? Ndio imetoka kadi nyekundu. Na siku zote timu ambayo inacheza pungufu, hii inacheza kwa kujiamini sana. Na haikuonekana kama walikuwa na pengo uwanjani pale. Walionekana kama wametimia.
Ndio maana nakwambia nguvu kubwa ilitumika pale.
Kwa hiyo sio sababu. Sio sababu, ni uongo. Haya, kama kuna wachezaji walitumia nguvu kubwa, timu ina wachezaji wangapi? Kwa sababu kwenye benchi timu nzima wanahusika kwenye mchezo ni wachezaji 18. Je, wakati ameanzisha wachezaji 11 waliokuwepo benchi pale walikuwa wana uwezo kuanza kwenye ule mchezo? Kwa sababu kama mtu Chitambala kwenye mechi ile alitokea sawa. Sadio Kanouté alitokea sababu kwenye mchezo ule. Lakini ukimwangalia Akaminko pia alitokea sababu kwenye ule mchezo. Lakini wale waliotokea sababu ndio wamekuja kuinufaisha timu na kupata matokeo. Goli akafunga nani? Akafunga ule nani Lameck Lawi ambaye naye akatokea sababu, lakini goli la tatu kaja kufunga Chitambala ambaye kaipa matokeo timu inaenda finali kucheza na Simba. Na hao watu hawakuanza kwenye huu mchezo zaidi ya Lameck Lawi tu kwa sababu beki wakati aliumia. Sawa? Yoro Diaby aliumia kwenye, alipewa kadi nyekundu kwenye ule mchezo na ndio maana kucheza kwenye huu mchezo uliochezwa juzi Zanzibar. Alienda na Lawi tu, lakini wale wengine wote waliendelea kuanzia wapi? Kuanzia benchi. Sasa unaanza kuniambia, unaanza kujilaumu, unasema kwamba wachezaji wangu walichoka. Ni uongo. Asitafute sababu. Sawa? Asitafute sababu. Yeye akili kwamba kwenye huu mchezo nimezidiwa maarifa, full stop. Sisi watu wa mpira tutamuelewa, lakini asizungumze kwamba wachezaji wake walichoka.
Sawa, tumsikilize mwenezi kutoka Azam FC ambaye ni shabiki mkubwa ama shabiki maarufu zaidi wa Azam FC. Umsikize kauli yake.
Habari zenyu bana. E bana, Tumetoka Amaan Complex, au sio? Tumetoka Amaan Complex, tumecheza mechi yetu, lakini nitakuwa mnafiki sana kama nitakuwa mtu ambaye niliweza kumzungumzia Yoro Diaby kwenye mechi na Yanga hapa, au sio bwana, mechi ile ambayo ilipita, alafu leo nikakaa kimya kwenye baadhi ya matukio ambayo yametokea, nitakuwa mnafiki wa kwanza. Sasa na mimi unafiki dhambi, kwangu mimi unafiki haufai na ni unafiki dhambi. Lakini pia kuna siku niliwahi kusema au nasema niliwahi kudeclare interest kwamba kuna jambo lote ambalo litahusiana na masuala ya Azam Football Club, kwa maana ya Azam FC, kuvumiliana kwangu mimi binafsi sitoweza. Niliwahi kuzungumza kuna masuala ya viongozi, au sio bwana? Lakini leo hii narudia tena kuzungumza kwenye masuala ya wachezaji. Wachezaji wa Azam Football Club, tunaomba viongozi, mabosi na kila mhusika wa timu ya Azam FC, wachezaji wanapaswa kuchunguzwa kwa kiwango kikubwa sana. Kilichotokea leo sio cha kawaida. Yaani ni kweli tuna siku mbaya kazini, ni kweli wachezaji wetu wameamka vibaya, ni kweli watu wapo kwenye fomu. Hatuwezi kufungwa 3-0 na Yanga. Never. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa. Sasa kuna michezo ambayo kiwanjani mingine imetokea, unaona kimpira, unajiuliza swali inakuwaje? Sasa hatujui kama kuna jambo lolote ambalo limetokea la nyuma ya pazia ambalo kuna maongezi kama haya tutashindwa kuletea ushahidi. Lakini naomba nitoe rai. Nizungumze kwa mfano. Kuna baadhi ya wachezaji performance zao leo zimekuwa mbovu. Kama ambavyo nilimtaja Yoro leo na thubutu kumtaja Zuberi Foba. Unaenda kwenda kudaka mpira. Unajua wewe tena wewe ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, national team player. Unaenda kwenda kucheza mpira ambao unajua automatically hauwezi kuucheza. Unaenda kufanya nini? Mpaka Lameck Lawi analaumu kabisa, maana anashangaa inakuwaje unaenda kucheza mpira ambao Lameck Lawi yuko hapo hapo, Twalibu Nuru yuko hapo, na wewe unaenda hapo hapo kwenda kuruka. Na bado urukaji hauonyeshi kama ulikuwa na nia kwenda kucheza mpira. Kitu ambacho sio kitu kizuri kabisa. Kitu kile yani no, hatuwezi kuikubali. Lakini ndugu yangu Idi Selemani Nado, kiki ambacho kinatokea sasa hivi nadhani sasa vinakuwa hivi ni vitu ambavyo haviji kwa bahati mbaya. Jephte Kitambala anakulaumu. Diarra tena, yani wewe Nado, Diarra ametoka golini kabisa, hayupo golini. Wewe ndio wa kwanza kuupata mpira. Unashindwa kupiga mpira kwenda golini. Na bado kuna mtu Jephte Kitambala yuko pembeni yako, hayuko mbali. Anakuomba mpira ili aweze kupress kufunga golini. Unaamua kwenda kumpasia mtu ambaye yuko mbali kabisa na goli, na unajua mpaka dakika hizo mpira ukifika kule goli litakuwa limeshakabwa. Tuna safari ndefu sana ya kukua Azam Football Club. Lakini niwaambieni, hata sisi tuna washikaji zetu ambao wapo kwenye hizo timu na kuna vitu ambavyo hata sisi tunaonyeshwa. Ndugu zanguni, katika kipigo cha leo naomba viongozi wa Azam Football Club make sure mnafanya uchunguzi mpaka tumpate mdudu wa tatizo la leo.
Huyo ni Mwenezi ambaye ni shabiki maarufu wa Azam FC. Umemsikiliza hapo, yeye amesema kile kipigo cha juzi sio cha halali na anawataka viongozi wafanye uchunguzi, na amewataja hapo baadhi ya majina ya wachezaji ambao yeye anaamini hawakuwa walioyafanya uwanjani kwenye macho tu ya nyama, sio ya kitu cha kawaida. Unaungana naye?
Kwanza huyo sio mara yake ya kwanza kulalamika kwenye hiyo engo. Na ndio maana tukizungumza kama sisi hapa tutaonekana wanafiki, sio watu wa mpira. Lakini leo anazungumza mshabiki wao ambaye anasafirishwa kwa gharama zao. Tulimuona Kigoma, tulimuona Mwanza kwenye mechi ya semifinal, na tumemuona Tanga, lakini bado tumemuona amesafiri kwenda Zanzibar.
Na ameenda Tanga pia, wana mchezo na Coastal Union.
Anasafiri kwa gharama za Azam. Sawa, sio anasafiri kwa gharama zake, kwa sababu haiwezekani Azam sasa hivi ukaniambia kwamba ana mshabiki ndaki ndaki au mashabiki wote unawaona wamekuwa kwenye vilabu hivi viwili vya Simba pamoja na Young Africa. Kwa hiyo ameenda kule kwa ajili ya maslahi.
Yuko sahihi?
Kwa alichokizungumza siwezi kupingana naye kwa sababu ndio maoni yake. Nikizungumza mimi maana yake nitaonekana mnafiki. Kwa hiyo mimi najua yeye atakuwa kashamaliza kwenye engo ambayo ulitaka mimi uniulize at least hata maswali matatu. Maana mimi nitakuwa nifanyaje? Huyo kamaliza hiyo issue.
Sawa. Hilo tumwachie mwenyewe. Sasa twende kwenye hoja kwenye swali hapa. Yanga walikuwa bora sehemu gani mpaka Azam wakala chuma tatu?
Mimi kwangu binafsi walikuwa bora kwenye kuscore kwa sababu walipata nafasi na wakazitumia. Yeah, lakini wao wamepata nafasi kupitia kwa mshambuliaji wao ambaye kocha ndo anampenda, sijui kama ndo anampikia chakula ama vipi. Ndio huyo kila mechi anampanga. Mechi ya kwanza hakuwa kwenye game na akang'ang'ania, kaja kugundua kamrudia tena.
Anaitwa Jean Jacques Ngita.
Mechi ile alipata chance takriban 4 na alishindwa kuzitumia. Mechi ile alipata chance za wazi mbili. Kipindi cha kwanza mapema yeye ndio alikuwa na kwanza kuisalimisha nyavu, lakini ameshindwa kufunga. Anaenda anapiga mpira, kipa anakutana naye anaichukua. Na kipindi cha pili tena akapewa nafasi, sije mpira kwa control vipi, mwisho wa siku tena kipa anaenda anauchukua. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza akili yake inawaza siwezi kuifunga timu fulani. Sasa haiendi. Alafu unasteka katili yuko nje pale.
Lakini sasa amekutana na timu ambayo ukuta pamoja na golikipa wake wako vizuri. Ndio maana unaona Djigui Diarra alimkatalia magoli mawili.
Sawa, mimi hilo sijakataa, lakini kule magoli matatu alifungwa.
Kumbukumbu yangu. Yeye alikuwepo, alikuwa anaruka ruka tu, lakini alivyoingia Chitambala, Lameck Lawi, si alifungwa magoli mengine. Eti hawa ya kufungwa magoli mawili. Lakini hata goli la kwanza yeye ndio striker kufunga, kafunga kiungo Himid Mao Mkami. Kwa hiyo yeye sio mchezaji wa kutumainiwa kwenye ile timu, lakini sielewi kwa nini kocha anampenda yule mchezaji na kumpanga kwenye hizi mechi. Hii ndio naambia hata mimi nilisema mapema, huwa nafanya vipindi na post kwenye peji yangu. Viongozi wa Azam mmemuongeza mkataba Ibenge. Ni kocha bora, ana profile kubwa, lakini anaonekana baadhi ya mechi ana maabanazo. Ni kumwangalia kwa jicho la tatu. Isipokuwa hivyo, msimu ujao ataendelea kupiga mark time. Najua amemuongeza mkataba kisa kaipeleka timu hatua ya makundi. Hicho ndio kisa ambayo wamempa timu. Lakini hatua ya makundi ile, hata ningekuwa mimi nimepewa ile timu, msimu Azam walikuwa wanaingia makundi kama walivyoingia Singida tu. Hawakupata wapinzani ambaye wagumu, wao washindwe kuingia makundi. Mbona msimu uliopita nyuma yake alikutana na wapinzani wagumu, waliingia makundi. Hatua ya kwanza ilikuwa wamekutana na APR ya Rwanda, hiyo hiyo tu APR ikawaondoa. Na hata wangevuka pale walikuwa wanaenda kukutana na Pyramid ambao washawahi kukutana nao miaka ya nyuma, nao wakawaondoa, wasingetoboa pale. Kwa hiyo walipita njia nyepesi na ndio maana akatumbukia makundi. Sioni kama sababu huyu kocha kaongezwa mkataba kwa sababu timu imeenda makundi kwa mara ya kwanza toka imepanda daraja 2007. Sio sababu. Sababu kubwa kwamba wao wenyewe wameona tu tuendelee kubaki nayo, inawezekana akatunufaisha zaidi msimu unaofuata. Kwa sababu ndio kocha pekee kati ya vilabu vikubwa ambaye katoa sare 10 kama timu ambayo inataka kushuka daraja, alafu ananiambia je, kocha bora. Kama angeshinda kwenye michezo ile mitano, sasa angekuwa bingwa.
Bwana, sawa, tuje tukio la penalty ya Laurindo Dilson Maria Aurelio maarufu kama Depu. Nimetazama maoni ya watu wengi wamezungumza, ikiwemo mi zaidi nimechukua pointi ya Jemedari Said bin Kazumari ambaye yeye amesema lawama zake yeye anazipeleka kwa beki wa Azam Twalibu Nuru kwamba hakutakiwa kufanya kile alichokifanya baada ya kwamba amemshindwa nje huku Depu akamuingiza kwenye penalty box. Twalibu Nuru hakutakiwa kufanya kile alichokifanya, kujaribu kucheza tackling wakati kaishaona mbele yake kuna wachezaji wawili wa Azam wanataka kumzuia Depu. Kwa hiyo ni bora angewaacha wale waliokuwa mbele wanamface Depu wakafanya kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya kuliko maamuzi ambayo alifanya Twalibu Nuru, kamweka chini mchezaji ikawa penalty. Penalty clear.
Hakuna penalty clear pale. Ukisema penalty clear utakuwa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira huwezi kusema penalty clear. Sisi tunafuatilia mechi duniani. Hatufuatilii ligi yetu tu ya Tanzania. Kuna wengine wanafuatilia ligi yao. Hata ukiangalia kwenye mashindano ya Champions League.
Yani tukio la Depu sio penalty.
Naomba unisikilize. Ukitaka kufuatilia mashindano ya Champions League pamoja na shirikisho, timu zetu zikishaondolewa kwenye mashindano, swala sijui nusu finali, robo finali, huwa hatufuatilii. Ni watu wachache sana ndio utakuta mabandani wanafuatilia zile mechi. Ukifuatilia utagundua vitu vingi sana. Na hata tukiangalia mechi za ligi nyingi duniani, utagundua vitu vingi sana. Kwa sababu kuna kanuni nyingi zimebadilika na sheria nyingi zimebadilika kwenye mpira. Sasa hivi sabu unaona watu watano, wakati zamani sabu ilikuwa watu watatu.
Twende kwenye point hapo.
Kwa hiyo tuongee tu kwenye uhalisia, ila haikuwa clear penalty. Haikuwa penalty.
Kwa nini?
Mchezaji kweli aliachwa, lakini mwisho wa siku alipoingia kwenye box kaona hapa nikimsukuma issue, nikimvuta jezi ni issue. Alichokifanya ni kwenda kucheza mpira na akafanikiwa kucheza mpira. Asingegusa mpira, mimi binafsi ningekuwa mtu wa kwanza kusema ile ni clear penalty.
Kwa hiyo Twalibu Nuru aliugusa mpira.
Alicheza mpira no doubt, ila mtu anazungumza kwamba ile ilikuwa clear penalty ni mahaba.
Kwa nini wachambuzi wanasema ile ni penalty?
Mchambuzi ni nani?
Ni mchambuzi.
Si wanadamu kama sisi au sio mwanadamu?
Lakini mchambuzi
Kuna siku alitoa pale kwenye scoreboard hao ambao wanaonesha mpira Azam walionyesha pale huyu kapiga on target 2, yule sikapiga off target 5, lakini kuna mtu kapiga on target 5 ameweka 2. Kwa hata wao pia huwa wanakosea.
sawa, refari alikuwepo kwenye mchezo.
Mtu wa takwimu tukakosea.
Kwa nini Ahmed Arajiga alikuwa pale pale karibu na tukio akaiweka penalty?
Mahaba. Na ndio maana kapangwa kwenye mchezo kwenda kuamua mechi nyingi. Arajiga ndo anapangwa za hizi dabi. Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam. Kashapangwa sana kwenye hizi mechi na kwenda kuziamua. Na anaziamua kikatili. Arajiga mechi yake ya kwanza kufungiwa 2023. Sare ya 2-2, Yanga walipata penalty. Sawa, Azam walikuwa na lile goalkeeper lile nene nene lile. Lilidaka penalty mkono mmoja. Mechi ile Arajiga akafungiwa miezi 6. Kwa nini alitoa penalty ya mchongo? Ndio karudia tena. Katoa penalty nyingine ya mchongo. Na alifanya hivyo dhidi ya Simba, Simba na Azam Chamazi. Penalty ya Libasse Gueye. Unaona kabisa mtu kasukumwa na kakatwa. Lakini akasema fair challenge. Lakini ile juzi kafunika. Ni mahaba. Umeona? Ni mahaba. Na ndio maana mechi toka mechi na Simba na Azam, sikumuona kuchezesha muda wote, alikuwa kimya. Haonekani, kaonekana tena kwenye mechi ya kiushindani ile akaiamua. Na nilivyoona nilisema mapema kabla mchezo, hii shughuli imeisha. Azam atafute kichaka kingine cha kujifichia, shughuli hapa imeisha. Na kweli kaiamua mechi. Huwezi kuniambia tuna waamuzi kama hawa alafu tukasema tutakuwa na ligi bora. Hatuwezi kuwa na ligi bora kama tunataka kufanikiwa. Sawa? Na mimi kila siku huwa namwambia Wallace Karia ndio rais bora wa mpira. Kama anataka kufanikiwa, waamuzi aliokuwa nao mimi siamini kama wanashindwa kutafasiri sheria. Wanaweza sana. Hawa waamuzi msimu ujao kiwekwe kipengele cha kanuni, sababu kila mwaka kanuni zinabadilika. Kiwekwe kipengele cha kanuni, mwamuzi yoyote atakuwa shindwa kutafasiri sheria 17 za mpira wa miguu, basi afungiwe na apigwe faini.
Sawa.
Afungiwe na apigwe faini ili iwe fundisho kwa mechi nyingine. Lakini mwamuzi unakuta anafungiwa, Miezi 6 au mechi 3 asionekane uwanjani, lakini hakuna faini kama kanufaika kwenye ule mchezo.